Kwenye mchezo wa mpira matokeo kama haya yanatokea, hii sio mara ya kwanza. Kwa hiyo tumekwenda kupambana, lakini bahati mbaya hatukupata zile objective zetu ambazo tulitarajia kuja na kombe, lakini tumekuja mikono mitupu. Sasa subira ni kitu muhimu, kwa sababu mimi nimechukua timu, nimekwenda na new system ambao walikuwa hawajawahi kucheza before, lakini kuna maendeleo nimeyaona mazuri kwenye hiyo system. Kwa hiyo tuwe na subira. Unajua sisi kama Watanzania lazima kwenye maswali tunaulizana yao ya protocol. Siulize swali kwa ajili ya watu wa kufurahi na nini nini. Hamna mwalimu asiyopata ushauri kwa walimu wenzako, ndio maana nakuwa na bench la ufundi. Sasa kama kuna kitu ambacho nakiona kina mapungufu, nauliza benchi langu la ufundi. Kuna area nyingi unaweza ukauliza in front of people au changing room wakati half time unauliza, lakini sio ukweli kwamba Kiingereza kingi. Mimi Mtanzania bwana, mimi Mtanzania, nimezaliwa hapa, mimi mtoto wa Ilala, nimezaliwa Nzasa pale nyuma soko la Ilala. Kwa hiyo Kiingereza just a language. Kwa hiyo watu msibabaike na Kiingereza, ni kukaza ulimi tu.
Millard Ayo anayo furaha kukupa taarifa kwamba application mpya ya Millard Ayo imeanza kufanya kazi na kwa sasa inapatikana kwa wenye simu za Android. Kiurahisi kabisa, habari zote utazipata kiganjani saa 24, habari za mastaa, siasa, video mpya, lifestyle, michezo na mengine mengi ya dunia. Nenda Google Play, search Millard Ayo kisha bonyeza install.